Mimi nataka niwaombe Wakenya, mmeona yale ilifanyika jana huko Ol Kalou. Mliona uchaguzi ulifanyika kwa njia ya amani na watu walienda kupiga kura kwa njia ya amani na wakachagua kiongozi ambao walipenda kwa njia ya amani. Hiyo ndiyo kazi yetu katika idara ya usalama. Ingawa kulikuwa na malalamishi kidogo hapa na pale, lakini mbali na kwa yote, hata wale walikuwa na tashwishi, walikuwa wamelete mambo chafu kusema kuhusu idara ya polisi na idara ya usalama na kusema mambo mabaya kuhusu IEBC. Jana jioni na leo nimeona wanafurahi sana, lakini wakifurahi wanasahau kutuambia asante, kwa sababu tuliweka mikakati ya amani kuhakikisha kila mmoja ako na haki ya kupiga kura yake. Sisi katika idara ya usalama, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Mkenya yoyote amekuwa facilitated kufanya kazi, kufanya ile kura vile anataka. Sisi hatujali wewe unapiga upande wa upande gani, lakini mambo ya amani sio mambo ya kufanyia debate. Sisi tunaamini ya kwamba Wakenya lazima wakae kwa amani. Kama kulikuwa na dosari yoyote kwa Ol Kalou kwa mambo ya usalama, nimesema kwamba uchunguzi wa kina ufanywe na mtu yoyote atapatikana na makosa achukuliwe hatua ya kisheria, kuhakikisha ya kwamba tunapoenda uchaguzi wa mwaka kesho, sisi tutaweka mikakati ya kutosha kuhakikisha Wakenya wataenda katika uchaguzi huo kwa usalama. Na tunajua ya kwamba hawa wale ambao wanatupigia kelele na wanatengeneza goons, wao wakishinda uchaguzi ilikuwa mzuri, lakini wakishindwa uchaguzi ilikuwa mbaya. Lazima wahakikishe ya kwamba they must be forthright whether they lose or they win. And I must assure the country there is no parallel system of security in this nation. There is only one Inspector General of Police and there is one National Police Service, and it's accountable to the people of Kenya. And they achieve civilian oversight through the office of, among others, through the office of the Cabinet Secretary. And I must tell you that the Inspector General of Police has my firm instructions to take every step to ensure that they bring anyone who is involved in matters of goonism, matters of violence, anybody who is planning negative things for this country, regardless of their political affiliations, must be taken to court and must face the full force of the law.